Jeshi la Magereza Tanzania kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi imetangaza nafasi mbalimbali za kazi. Nitakusomea moja kwa moja tangazo hili na nitakuelekeza jinsi gani ya kutuma maombi na ni sifa zipi za waombaji ama mwombaji anatakiwa kutuma maombi haya. Imetolewa leo tarehe 9 mwezi wa kwanza 2024. Nitasoma kama ifuatavyo. Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza anatangaza nafasi za ajira kwa vijana wa Kitanzania wenye elimu ya kidato cha nne na wenye ujuzi wa fani mbalimbali kwa ngazi ya stashahada na shahada kama zilivyoainishwa katika tangazo hili. Sifa za mwombaji: namba 1, awe ni raia wa Tanzania. Namba 2, awe na kitambulisho cha uraia au namba ya utaifa kutoka kwenye Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa, yani NIDA. Namba 3, awe amehitimu mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa, yani JKT, au walioko makambini. Namba 4, asiwe amewahi kuajiriwa serikalini. Namba 5, awe na umri kati ya miaka 18 hadi 25 kwa wahitimu wa kidato cha nne na miaka 18 hadi 30 kwa wenye ujuzi. Namba 6, awe na cheti cha kuzaliwa. Awe na urefu usiopungua futi 5 nchi 4 kwa wanawake na futi 5 nchi 7 kwa wanaume. Awe na siha na afya njema ya mwili wa akili iliyothibitishwa na daktari wa serikali. Asiwe ameoa au kuolewa. Asiwe na alama ya michoro yoyote katika mwili wake, yani tattoos. Awe na nidhamu na tabia njema na awe hajawahi kupatikana katika hatia kwa shtaka la jinai mahakamani na hajawahi kufungwa. Awe tayari kuhudhuria mafunzo ya awali ya askari magereza na kufanya kazi mahali popote nchini Tanzania. Awe tayari kujigharimia yeye binafsi katika hatua zote za awali za usahili wa ajira hii hadi kuripoti mafunzoni. Namba 2 ni namna ya kutuma maombi. Tutaanza na waombaji wa elimu ya kidato cha nne, yani form 4. Waombaji wote waandike barua kwa mkuu wa gereza lililopo jirani. Barua zote za maombi zitumwe kwa njia ya posta. Barua za maombi ziambatanishwe na nakala zifuatazo. Namba 1 ni nakala ya cheti cha kuzaliwa, yani birth certificate, nakala ya vyeti vya kuhitimu kidato cha nne, yani academic and living certificates, cheti cha uthibitisho wa siha njema kutoka kwa mganga wa serikali, nakala ya kitambulisho cha uraia au namba ya utaifa kutoka Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa, yani NIDA, nakala ya cheti cha kufuzu mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa JKT, au barua kutoka kwa mkuu wa kikosi kwa wale walioko makambini, picha moja ya passport size na barua ya utambulisho kutoka kwa afisa mtendaji wa kijiji ama mtaa anakoishi mwombaji.
Namba 2 ni kwa waombaji wale wenye ujuzi pamoja na fani mbalimbali.
Mwombaji anatakiwa kuandika barua yake ya maombi kwa mkono wake, yani handwriting, na namba yake ya simu ya mkononi inayoweza kupatikana muda wote. Maombi yao yatumwe kwa Kamishna Jenerali wa Magereza kwa anwani ifuatayo. Ya anwani kwa wale ambao wana fani ya stashahada pamoja na shahada inaonekana kama inavyoonyeshwa hapa kwenye video hii. Pamoja na barua ya maombi anapaswa kuambatanisha nyaraka zifuatazo. Namba 1 ni barua ya utambulisho toka kwa mtendaji wa kata au serikali ya mtaa au kijiji anakoishi mwombaji. Namba 2 ni nakala ya cheti cha kuzaliwa, yani birth certificate, nakala ya kitambulisho cha taifa NIDA au namba ya utambulisho au namba ya utaifa, nakala ya cheti cha Jeshi la Kujenga Taifa, yani JKT, au barua ya utambulisho kutoka kwa mkuu wa kikosi kwa wale walioko makambini, cheti cha uthibitisho wa siha njema kutoka kwa mganga wa serikali, nakala ya vyeti vya elimu ya sekondari, yani living and academic certificates. Awe na nakala ya fani au ujuzi mbalimbali uliotangazwa, yani academic certificates and transcripts, lakini pia awe na picha moja ya passport size. Namba 3 ni ujuzi wa fani ambazo zinahitajika. Ujuzi na fani zinazohitajika katika maombi haya ya ajira nitasoma kama ifuatavyo. Namba 1 ni shahada ya usimamizi wa mifumo ya TEHAMA, yani Bachelor in Network Administration. Namba 2 ni shahada ya uhandisi wa program, yani Software Engineering. Shahada ya saikolojia na ushauri nasaha, yani Psychology and Counseling. Shahada ya udaktari, Bachelor in Medicine. Shahada ya uuguzi, Bachelor in Nursing. Shahada ya famasia, Bachelor in Pharmacy. Nyingine ni Bachelor in Dental. Fani zingine zinazohitajika ni kama ifuatavyo: shahada ya upigaji wa picha za mionzi, yani Bachelor in Radiology.
Shahada ya uhandisi na tiba tendaji, yani Bachelor in Biomedical Engineer, stashahada ya ufundi wa vifaa vya ofisi, yani Diploma in Office Machines, nyingine ni Diploma in Clinical Medicine, nyingine ni Diploma in Nursing, Diploma in Nursing in Pharmacy, Diploma in Dental Health, Diploma in Radiology, Diploma in Physiotherapy, Diploma in Electronic and Communication ama Electronic and Telecommunication. Lakini pia kuna stashahada ya takwimu, yani Diploma in Statistics, shahada ya kilimo au mifugo, stashahada ya katibu muhitas, yani Diploma in Secretarial, pamoja na stashahada ya lugha za alama, yani Diploma in Sign Languages. Zingatia noti ifuatayo kwamba waombaji wote ambao walishafukuzwa katika kozi za mafunzo ya awali ya uaskari magereza hawaruhusiwi kuomba tena nafasi hizi za ajira. Barua itakayowasilishwa kwa njia ya mkono au barua pepe, yani email, haitafanyiwa kazi. Muombaji yeyote atakayewasilisha nyaraka za uongo, yani kugushi, yani forged documents, atakuwa ametenda kosa la jinai, hivyo atachukuliwa hatua za kisheria. Mwisho wa kupokea maombi haya ni tarehe 26 Januari 2024. Tangazo hili limetolewa leo tarehe 9 mwezi wa kwanza 2023 na Kamishna Jenerali wa Magereza nchini. Unaweza ukasubscribe channel yetu, lakini kama hujaelewa unaweza ukapitia pia tangazo hili.